Utaipata taarifa hiyo kwa kina kwenye taarifa zetu za saa 3 usiku. Tusalie kwenye masuala ya ufisadi, lakini bungeni. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amesimamishwa kwa muda kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kwa masuala ya uongozi na elimu kutokana na madai ya hongo. Kumekuwa na madai ya kutoka kwa mashahidi wanaofika mbele ya kamati hiyo kuhusiana na uongozi wake. Kulingana na spika, amepokea barua kutoka kwa Tume ya Maridhiano na Uwiano NCIC ikiangazia lalama za kupokea hongo, na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, hatima yake inasalia na kamati ya bunge watakaochunguza madai hayo.
Dakika chache baada ya mbunge wa Bumula Jack Wamboka kuuliza swali bungeni, naibu spika Gladys Boss alitoa mwelekeo akimsimamisha kwa muda kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kwa masuala ya uongozi na elimu kutokana na madai ya hongo.
The leader of minority is directed to nominate an interim chairperson of the committee by midday tomorrow, Thursday, the 23rd of April 2026, and in default of the nomination by the minority party, the committee shall be at liberty to allow the vice chairperson to chair its meetings or to elect an interim chairperson from among its members.
Haya yakitokana na malalamishi baada ya bunge kupokea barua kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya maridhiano na uwiano nchini NCIC kwamba mbunge Wamboka alidaiwa kuwahadaa mashahidi. Kesi ya Wamboka imewasilishwa kwa kamati ya kuchunguza nidhamu bungeni. Hata hivyo, wabunge wamedai kuwa kuna njama ya kudhalilisha bunge.
They are not against any other member of the committee other than the chairperson. Therefore, it's only fair that the chairperson gets an opportunity to be heard. Those who allege get an opportunity to come and prosecute their case.
But Mr. Wamboka, Madam Speaker, I know he's a law-abiding member of parliament. He's a man who has chaired a committee for some time as a first member of parliament. So, Madam Speaker, we will wish him well.
When people are staring at the next round of elections, such allegations will come forth to besmirch characters of individuals in this house with a view to putting them down in the next round of election.
They have not come for the audit. And therefore, it is wrong to say the committee has intimidated, the committee is soliciting for money. For what, Honorable Speaker?
Haya yanajiri wiki chache baada ya malalamishi kwenye bunge la seneti kuwa baadhi ya maseneta walikuwa wakidai hongo. Si mara ya kwanza bunge kujipata katika hali hii. Rais William Ruto pia hapo awali alidai kuwepo kwa tabia ya kuchukua hongo bungeni. Kamati inayochunguza Kwamboka inatarajiwa kufikisha ripoti bungeni siku 45 zijazo. Daniel Kariuki, KTN.
Mvutano kati ya chama cha ODM na UDA kuhusu hoja ya kutenga